Lishe bora ina umuhimu mkubwa kwa kila binadamu kwenye lengo la kupelekea utendakazi mwema wa viungo vya mwili. Kulingana na wataalam, lishe bora ni kula chakula chenye virutubishi vyote.
Lishe bora ni chakula ambacho kiko na virutubishi zote. Virutubishi ni ule udhamana wa chakula, chakula kusaidia mwili.
Lakini je, ni virutubishi vipi ambavyo mwili na binadamu unahitaji?
Virutubishi kwa chakula, kuna chakula cha kujenga mwili, kuna chakula cha kutia mwili nguvu ambacho pia kinaitwa wanga. Pia kuna vitamini, kuna madini, kuna maji, kuna mafuta, kuna sukari.
Wataalamu wa kiafya wamehimiza kuwa kuna manufaa chungu nzima mtu anaweza kupata kutokana na lishe bora, ikiwemo kuwa na nguvu ya kiafya haswa wakati huu wa ugonjwa wa korona, ugonjwa unaohitaji watu kuwa na afya bora.
Whether an adult or a child, inatakiwa chakula kile unakula kiwe na virutubishi vyote. For example, asubuhi ni muhimu sana ukila chakula ambacho kina virutubishi, balanced diet. Kwa sababu hata unapotoka kwa nyumba, for example wakati huu ambapo kuna corona, kama ulikula balanced diet, damu yako already imeandaliwa, iko na nguvu, iko na kinga. Kwa sababu kama ni matunda, kama ni protein, chakula cha kujenga mwili, mwili wako uko na kinga, uko tayari kukabiliana na virusi na viini vya magonjwa. Ni aheri ukule breakfast, chakula asubuhi balance na kingi, kwa sababu you'll be busy na utakuwa unafanya kazi, miguu inatembea, akili inafikiria, mdomo unaongea, you are so busy. Kwa hivyo kile chakula unakula kinatumika.
Kina mama wajawazito wanahimizwa kuzingatia afya yao na ya watoto wanaobeba kwa kula chakula chenye virutubishi vyote, haswa mboga ya kijani kibichi.
Mama ambaye ni mjamzito anatakiwa akule, nitarudia, balanced diet, chakula ambacho kina virutubishi vyote, na sana sana asikose kutumia a lot of green vegetables kwa sababu ya provision, kwa ajili ya kupatia mwili madini ya iron. Kwa sababu mwili kama hauna madini ya iron, magonjwa mengi hutokea hata kwa mtoto ambaye anayezaliwa.
Wanahimiza kuwa kuna vyakula vya mbadala mtu anaweza kula kujipa protini mwilini, haswa vyakula vya nafaka ikiwemo maharagwe, pojo kama mbadala ya kula nyama, na lishe bora haigharimu pesa nyingi.
Unaweza kuwa uko Kisumu na vyakula vyako kwa wingi ni samaki. So yule ako Kisumu tumia samaki. Kuna mwingine ako Rift Valley, kuna maziwa mingi, ni Masai. Kuna mwingine ako Ukambani na mahali yuko hawezi pata ile samaki, na hata hapendi samaki, hata hataki kusikia harufu. Kama yule mtu ataweza tumia nyama, unaweza tumia maziwa, unaweza tumia maharagwe, unaweza tumia ndengu, nzo, cereals zile huanga tunatumia wakati tunapika githeri ama muthokoi, itafanya kazi the same na yule anatumia samaki.
Aidha, lishe bora pia inachangia kwa asilimia kubwa magonjwa ya mtindo wa kimaisha kama vile saratani, kisukari na mengineyo, hivyo wakiwataka watu kuzingatia lishe bora ili kuzuia magonjwa hayo.
In the first place, food is a drug, and when I say a drug, it's like a medicine. So you have to use it like the way we use a medication. Diet contributes to these lifestyle diseases, like diabetes, yeah, and also hypertension, and also cancer. So it depends with whatever you are consuming and the way, the frequency you are using that particular type of food.
Ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anashiriki katika ujenzi wa taifa, taifa lililo na lishe bora ni bora kuliko lile la bora lishe. Dennis Mwendwa, Undugu TV.